Tumsifu Yesu Kristu. Mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, leo ni Februari 10. Kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Scholastica Mtawa. Scholastica alikuwa dada pacha wa Mtakatifu Benedikto wa Nursia. Alizaliwa mwaka wa 480 nchini Italia. Alijitoa kwa Mungu tangu akiwa mdogo, na kama Mtakatifu Benedikto aliachilia utajiri wa familia yake na kumfuata kaka yake kule Subiaco. Benedikto alipohamia Monte Cassino, Scholastica alifungua nyumba ya kitawa karibu naye kwa ajili ya wanawake waliopenda kuishi kadiri ya kanuni ya utawa ya Mtakatifu Benedikto. Benedikto na Scholastica walikutana mara moja tu kwa mwaka kwa mazungumzo ya kiroho. Mtakatifu Gregori Mkuu akiandika juu ya maisha yao anasema Mtakatifu Scholastica alipotambua kuwa anakaribia mwisho wa maisha yake, alimwomba kaka yake waongee pamoja siku nzima. Benedikto hakupenda kwenda kinyume na kanuni ya kitawa aliyoiandika mwenyewe, ambapo angerudi monasteri usiku, hivyo alimkatalia dada yake Scholastica. Scholastica alipoona hilo akasali kumwomba Mungu ili Benedikto abaki naye. Ombi lake lilijibiwa na Mungu kwa haraka, na ingawa anga lilikuwa halina mawingu, ilinyesha mvua kubwa sana, hata Benedikto alilazimika kukubali kubaki na dada yake. Hivyo basi sheria ya upendo ikashinda sheria ya haki na nidhamu ya kitawa. Benedikto wa Scholastica wakazungumza usiku kucha mambo ya kiroho, na kesho yake asubuhi Benedikto akarudi katika monasteri yake. Siku tatu baadaye Scholastica akafariki dunia akiwa na umri wa miaka 67. Benedikto akamzika katika kaburi ambalo alikuwa amejiandalia kule monasteri ya Monte Cassino. Benedikto naye akaaga dunia siku 40 baada ya kifo cha dada yake. Benedikto alifariki tarehe 21 mwezi Machi mwaka 547 na akazikwa pembeni mwa Scholastica. Mapacha hawa walianzisha mashirika mawili makubwa ambayo yalistawi sana kwa karne 14, yakitoa zaidi ya watakatifu 5,000. Watu wanasali kwa maombezi ya Mtakatifu Scholastica wanapopatwa na dhoruba. Mtakatifu Scholastica Mtawa, utuombee.